Inua tu mkono wako mbele zake Bwana katika jina la Yesu. Nyosha tu mkono wako mbele zake Bwana. Jesus, Jesus. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tunakuinua, ni wewe tu Bwana, ni wewe kimbilio letu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tegemeo letu, ni wewe tu, ni wewe, Yesu, ni wewe Bwana, tunakuinua, ni wewe tu, ni wewe Bwana, uliyetufilia wewe, ni wewe ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, tunakuabudu wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu,
Mbele za Mungu, mbele za Bwana, mbele za Mungu. Kuna
Ni wewe jioni ya leo, ni wewe Bwana umetufikisha hapa leo, ni wewe ulitufilia Jehova, ni wewe tu Bwana, tuna mwingine aliye na upendo wa agape, ni wewe tu Yesu, aliye na huruma juu ya maisha yetu, ni wewe tu Bwana, aliyechukua mizigo yote msalabani, ni wewe tu. Ah, Bwana, tunasema ni wewe.
Ajili ya watu wako Bwana. Usiku huu leo tazama, tumeingia hiyo nyumba Baba wetu. Ni nyumba imeitanishwa na jina lako. Ni nyumba yako Mungu mtakatifu. Ni nyumba ambayo ni nyumba ya baraka. Tunapoingia mahali pana tubariki. Tunaamini hata usiku huu wa leo utabariki roho zetu Mungu. Utainua roho zetu Mungu mtakatifu. Hata usiku huu wa leo tutazidi kusikia sauti yako. Utanena ukiwa mbinguni. Oh, tusaidie Mungu mtakatifu. Tusaidie Mungu wa mbinguni. Jambo ambalo lilitendeka pale msalabani, tunaweza kupata uzima ndani yetu, na hivyo ndivyo tuko hata usiku huu wa leo. Uliona tunafaa katika ufalme wako, ndiposa ukamtuma mwana wako wa pekee akaja mahali hapa dunia hii akapata na mateso, ni kwa ajili ya roho zetu. Baba, tunakushukuru usiku huu wa leo, tunakuinua usiku huu wa leo, tunasema Baba, unastahili sifa, unastahili hata kuinuliwa Baba wetu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tangu mwanzo ulikuwa ndiyo Mungu, na sasa hivi wewe ni Mungu, na milele yote Baba wetu utakuwa Mungu. Tunasema ni asante, tunasema pokea sifa na shukurani, ni kwa ajili wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamekuwa baraka kwetu, kupitia kwa umetubariki, na tunaamini hata usiku huu wa leo kupitia kwa watumishi wako Bwana, tunaamini Baba utatubariki. Wewe ndiye wachunguza mioyo ya watu, na tunaamini umetuchunguza Bwana, na tunajua umeliandaa neno ni kwa ajili ya roho zetu Bwana. Baba Mungu wetu, tunasema ni asante. Tunasema pokea sifa, pokea na utukufu usiku huu wa leo. Tunasema hakuna aliye kama wewe. Neema na huruma zako nyingi kwetu. Tunasema Baba wetu ni asante. Tunapoendelea Baba wetu, tuomba Roho Mtakatifu akazidi kutawala, akazidi kuwa pamoja nasi, akazidi kunena mbele zetu katika jina la Yesu. Tumejikabidhi mbele zako Mungu, tukiamini wewe ni pamoja nasi. Yote ni katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Bwana wetu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nataka tukae chini na ningetaka nitoe nafasi kwa ajili ya watu, na leo nawapea wawili tu. Naona masaa yetu ndio hayo imeenda, na ni vizuri tupate nafasi nzuri ya kuweza kusikia neno lake Bwana. Kwa hivyo wewe uko hapo na una jambo ama una ushuhuda ungetaka kusoma mbele za Bwana, karibu katika jina la Yesu. Karibu. Oh, Bwana asifiwe. Naona wote tuko sawa na naamini wote tunangoja tusikie neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nafasi hiyo nataka kuitoa, nikaribishe Pastor John kaweza kusalimia kanisa na kuomba ili amkabidhi Reverend ili atukaribishie mgeni wetu. Tuwapigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Our God is good. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neema amenipa katika usiku wa leo kuwa nimeokoka, ya kwamba nikiwa na tumaini hilo la uzima. Naona ni jambo la kupendeza sana moyo wangu, na hata katika Pasaka hii nimesikia kubarikiwa na kuinuliwa sana, na ninatazamia mengi kutoka kwa Bwana kwa sababu yeye ni Mungu wa nyakati, na anajua kwamba hata usiku wa leo ya kwamba ako na neno letu, anaenda kutuinua, anaenda kututendea mema. Tumakinike katika kusikia na kupokea neno la mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wazee kama hawa ambao wametumika miaka mingi katika madhabahu ya Mungu, mpaka inafika mtu ataenda likizo, si kidogo. Bwana asifiwe sana. Amekaa mbele za Bwana akafungua makanisa, makanisa ikasimama na akaenda retire, ako na neno la baraka. Haleluya. Kwa hivyo makinika, usipitwe na neno lake Mungu. Sina mengine, nitamwalika Reverend apate kuomba na kumkaribisha mtumishi wa Bwana. Karibu. Amen.
Tumpigie Mungu wetu makofi. Basi niseme Mungu awabariki sana. Bwana apewe sifa. Tusimame.
Na jambo moja ningelipenda niulize, ni wangapi hawako hapo mchana katika ibada ama jana? Chukua mkono wewe hauko hapo. Tuna wangapi ambao hawakuwa katika ibada hizo tangu jana? Chukua tu mkono, hakuna mtu anakuuliza. Mungu akubariki. Lakini ombi langu ni ya kwamba kwa sababu mtumishi wa Mungu wako hapa na atanena ujumbe ambaye Mungu amempatia, na kesho tutakuwa pamoja naye kukamilisha. Mungu akusaidie upokee, na ikiwezekana uulize wengine ni maandiko gani ambaye amefundisha tangu jana na leo, ili uweze kuyapokea. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu twainamisha nyuso zetu mbele zako Mfalme, kwa sababu umetutenda mema mchana ambao umepita. Na sasa kama jinsi tulivyokubaliana ya kwamba tutakuwa mahali hapa, hivyo ndivyo ilivyo katika jioni njema. Na sasa ningelipenda kusimama na mtumishi wako, na mfunika na nguvu za mbinguni, malaika wako wakaweza kusimama pamoja naye, ili akaweza kuyanena mausia yako na makusudi yako, kwa sababu ya kuliimarisha kanisa lako. Nataka kunena uwepo wa Bwana ukaweza kutamalaki katikati yetu, nazo nguvu zote za giza ninainuka na ninavunja kila uweza wa giza katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante Jehova, katika madhabahu na ijulikane ya kwamba wewe ndiwe Mungu. Mtumishi wako akisimama mahali hapa, uinuliwe na uhimidiwe, maana wewe yu pamoja naye. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tumpigie Mungu wetu makofi. Karibu sana Bishop. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu. Karibu. Mungu akubariki.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Are you happy to be in the house of the Lord?
Uko na furaha kuwa katika nyumba ya Bwana?
Let's see by the way of your hand.
Wacha tuone katika kuinua mkono wako.
Amen.
Amen.
Precious God, again we want to thank you. Thank you, Almighty God, because of what you have done. Thank you for each and every one of us. Asante Bwana wa mabwana. Wewe unajua mioyo ya wanadamu na unajua kila mmoja wetu. Nena kwa maana tunasikia, katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. We can take our seats.
Tunaweza keti.
I want to deviate from my topic a little bit,
Nataka kutoka katika ujumbe ambao nilikuwa nao kidogo,
because this is also a revival meeting.
kwa sababu huu ni mkutano wa uvuvio.
I want to read from the book of Ruth.
Nataka nisome katika kitabu cha Luka.
Ruth,
Ruth, katika kitabu cha Ruth
yes. Chapter number 1, verse number 20.
mlango wa kwanza mstari wa 20.
I love you people, you are wonderful people.
Nawapenda nyinyi ni watu wa dhamana. Amen.
But she said to him, or to them, do not call me Naomi, call me Mara, for the Almighty God has dealt very bitterly with me. Ruth chapter 1, verse 20.
Mstari wa 20 wa Ruth mlango wa kwanza inasema, akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana.
Naomi comes from a family of God's people.
Naomi anatoka katika familia ya watu wa Mungu.
The husband was godly.
Mume wake alikuwa ni muamini
Even his sons were godly people.
na pia wanawe walikuwa watu walioamini, lakini kwa jambo fulani
But somehow, she missed track.
akakosa mwelekeo,
And then she did something that was outside the will of God.
Akatoka na kufanya jambo ambalo lilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu,
Like many of us we do always.
kama wengi wetu tunavyofanya wakati mwingi.
Jehovah God had blessed his people in Bethlehem,
Jehova Mungu alikuwa amebariki watu wake katika Bethlehemu,
the house of bread.
nyumba ya mkate.
That is where they were living.
Hapo ndipo walipoishi.
But somehow,
Lakini katika njia fulani
there was lack of food at Bethlehem.
kulikuwa kuna uchache wa chakula katika Bethlehemu.
So, the husband of Naomi and Naomi, they decided to move to the land of Moab.
Kwa hivyo bwana wa Naomi pamoja na Naomi wakaamua kutoka waende Moabi.
They forgot one thing,
Wakasahau jambo moja,
that always Jehovah God,
ya kwamba kila wakati Jehova Mungu
he will remember his people.
atawakumbuka watu wake.
The Lord cannot forsake his people forever.
Mungu hawezi akawaacha watu wake milele.
Bible says that the anger of the Lord is for a moment.
Biblia inasema ya kwamba hasira za Bwana ni za muda tu.
He also always comes back to his people.
Wakati mwingi yeye hurejea kwa watu wake.
But Naomi and the husband, they went
Lakini Naomi na mume wake walitoka
to the land that was living under curse.
wakaenda katika mji uliokuwa na laana,
And they left the house of bread,
na wakatoka katika nyumba ya mkate,
forgetting that Jehovah God will bring bread.
na wakasahau kwamba Bwana Mungu angeweza kuleta mkate.
And the Lord somehow,
Na kwa njia fulani Mungu wa mbinguni,
God removed his hand.
Mungu akaondoa mkono wake, mume wa Naomi akafa.
The husband died. And within no time, the two sons,
Na katika wakati wanawe wawili
they also passed on.
wakafariki dunia pia,
And they left girls they had married without children.
na wakawaacha mabibi zao waliokuwa wamewaoa bila watoto.
And now, Naomi decides to go back.
Na sasa Naomi anafanya uamuzi wa kurejea,
And as she was going back,
na wakati alikuwa anarejea,
one of the sister-in-law, daughter-in-law went back.
wanawake walioleka kwake wakasema wataambatana na yeye, na mmoja wake ambaye alikuwa anaitwa Orpa
And one of them, by the name of Orpah, she decided to go back
akaamua kwamba atarudi nyuma kule kwa Moabi,
to Moab. But Ruth moved on with Naomi
lakini Ruthu akatoka pamoja na Naomi
and became the city of Bethlehem.
na wakarejea katika mji wa Bethlehemu.
That's where we have read.
Hapo ndipo tumesoma.
But she said to them,
Na akasema kwa hawa binti,
because when the people of Bethlehem saw her,
wakati watu wa Bethlehemu walimuona Naomi, walikuwa wamechangamka.
they were excited. Naomi was a pleasant woman.
Naomi alikuwa mwanamke wa kupendeza.
She had done very many good things in Bethlehem.
Alikuwa amefanya mambo mazuri mengi katika Bethlehemu.
But when they were calling her Naomi,
Lakini wakati walikuwa wanamuita Naomi,
she said, "Don't call me Naomi,
akasema msiniite tena Naomi,
because the Lord has done me bitter."
kwa sababu Mungu amenifanya nikuwe na uchungu.
I have a message for somebody
Niko na ujumbe kwa sababu ya mtu,
entitled, There is Still Hope in the Lord.
nao kichwa chake ni kwamba bado kuna matumaini katika Bwana.
The Lord will not forsake his people forever.
Mungu wetu hata waacha watu wake hata milele.
Of course, Naomi had lost three-quarters of her family.
Kwa hakika Naomi alikuwa amepoteza theluthi ya familia yake,
But what she didn't know
lakini jambo ambalo hakulijua ni kwamba Jehova Mungu
is that Jehovah God will always bless you with what is remaining.
atakubarikia katika yale yaliyosalia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, there will be a remnant.
Wewe uwe mabaki,
There will be something remaining.
hakutakuwa mabaki.
The Lord will use it
Mungu atatumia
to bless you and to bring you back.
akubariki na akurejeshe tena.
Naomi was so desperate.
Naomi alikuwa amepoteza Tumaini,
She represents most of us.
na anawakilisha wengi wetu leo.
And it is true, there could be somebody in this meeting
Na ni kweli ina uwezekano kuna mtu kati yetu hapa
who is so desperate.
ambaye amekufa moyo.
You have tried many things and they are not working.
Umejaribu mambo mengi na hayafanyi kazi.
You are almost giving up.
Uko karibu kufa moyo.
You are almost saying like Naomi,
Uko karibu kusema kama Naomi, niite Mara.
"Call me Mara. I am unfortunate.
Mimi sina bahati.
My husband has died.
Mume wangu amekufa, watoto wangu wamefariki.
My children have died. Orpah is gone back.
Orpa amerudi nyuma,
I am just come back empty."
nimerudi bila kitu.
You are never empty.
Haupungukiwi na chochote
When still you are believing in Jehovah God.
kama kweli bado tumaini lako liko kwa Jehova.
Hallelujah.
Amen.
The spirit of Naomi
Roho ya Naomi
is a bitter spirit.
ni roho ya uchungu.
She felt so bad,
Alisikia vibaya sana.
physically speaking.
Katika habari ya kunena
Of course, she had lost,
alikuwa amepotea na moyo wake ulijawa na uchungu.
and her heart was bitter. But a half of the misfortunes was because of her ignorance.
Lakini sababu ya yeye kuanguka kwake ilikuwa ni kwa sababu ya kutojua kwake,
For God had commanded them.
kwa sababu Mungu alikuwa amewaamuru
They had to stay in the house of bread.
ilikuwa wabaki katika nyumba ya mkate,
And there was no reason for them to take their sons to marry women of Moab.
na haikuwa sababu wao kuchukua watoto wao waende wakaoe wanawake wa Moabi.
I am saying to somebody who's here,
Nataka kunena na mtu aliye mahali hapa.
Moab represents the world.
Moabi inawakilisha dunia.
Never should you leave the house of God
Haiwezekani wakati wowote ukatoke katika nyumba ya Bwana
and then you want to seek for help in the land of Moab.
na uende ukatafute msaada katika Moabi.
Stay in the house of God.
Dumu katika nyumba ya Bwana.
Wait upon the Lord in the house of God.
Mungoje Bwana katika nyumba yake.
The Lord is never late.
Jehova Mungu hachelewi.
He will visit you in due time.
Atakutembelea kwa wakati wake.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Jehovah will never be late.
Jehova hachelewi.
You may see things working as if you are late.
Unaweza angalia mambo vile yanakwenda, unaona umechelewa,
But that's not the conclusion of the matter.
lakini hapo sio mwisho wa maneno.
No, God knows the end of your life.
Jehova bado ako katika maisha yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And God used what was remaining.
Na Jehova alitumia kile ambacho kilikuwa kimesalia.
Ruth from Moab.
Ruthu akitoka Moabi.
Hallelujah.
Amen.
She came and took the inheritance.
Alikuja akachukua sehemu ya urithi.
Ruth became so famous.
Ruthu akawa na jina kubwa.
To cut the story short, she got married by somebody called Boaz.
Kukata habari, aliolewa na mtu aliitwa Boazi,
This man was the man who was very rich.
na huyu mtu alikuwa tajiri sana.
He owned shambas and shambas of wheat.
Alikuwa na mali na mashamba mengi.
So he married Ruth.
Akamuoa Ruthi.
So Ruth became the owner.
Ruth akachukua nafasi ya kuchukua ile heshima, akawa milionea wa siku hizo katika jina la Yesu.
She became a millionaire. In the name of Jesus. She gave birth to a son.
Akazaa mwana,
He called the son Obed.
akaita mwana Obedi,
Obed, who is the father of Jesse,
ambaye alikuja akawa baba wa Yese,
who is the father of David.
ambaye pia alikuja akawa baba ya Daudi.
And when you read the book of Matthew,
Na wakati unasoma Mathayo,
the genealogy of Jesus,
katika laini ya ile Yesu alizaliwa.
hallelujah, you find the name Ruth
Amina. Unaona jina la Ruth
as one of the great, great grandmothers of Jesus.
kama nyanya huko mbele wa Bwana wetu Yesu.
We have to God and say amen.
Inua mkono useme amina.
He will always use what is remaining.
Jehova Kile kimebaki wakati mwingi.
Doesn't matter what the enemy has done,
Haijalishi shetani ama adui amefanya nini,
but what the devil has left,
lakini kile shetani amechukua,
the Lord will use it.
Jehova Mungu atatumia kile kimebaki.
There is still hope in the name of Jesus.
Kuna tumaini katika jina la Yesu.
Tell your neighbor, neighbor, bado kuna tumaini.
Ambia jirani, jirani, there is hope.
Hallelujah!
Amen.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
It doesn't matter how far you have gone from God,
Haijalishi umeenda umbali gani kumwacha Mungu wako, lakini nataka nikuambie bado kuna tumaini.
but there is still hope. I want to mention another story
Nataka kugusia habari fulani
from the book of 2 Samuel
kutoka katika kitabu cha Samueli wa pili.
and chapter number 30,
Samueli wa pili mlango wa 30.
verse number 6,
Kitabu cha Samueli wa pili
30, 6,
13 mstari wa 6.
and also verse 12 to 20.
Pia mstari wa 12.
We also read about the story of a man called David.
Tunasoma habari ya mtu mwanaume anaitwa Daudi.
And because he was under the rulership of King Saul,
Na kwa sababu aliishi katika chini ya utawala wa mfalme Sauli,
Saul wanted to eliminate him.
Sauli alitaka kumuondoa,
But he could not manage to finish him.
lakini hangeweza kumumaliza.
You know David, you know the story very well.
Unajua historia ya Daudi vizuri sana.
And when he was young, about 17 years,
Na wakati alikuwa mdogo wa umri wa miaka 17, alipakwa mafuta
he was anointed to be king over Israel.
awe mfalme katika Israeli.
And what the Lord has anointed,
Na kile Bwana amepaka mafuta
and what God has set apart,
na yule amewekwa kando na Mungu,
there is no forces of the enemy
hakuna uweza wa adui unaweza kuharibu wakati Mungu anatenda, katika jina la Yesu.
that can destroy what the Lord is doing. In the name of Jesus. Even if hell could combine,
Hata kama kuzimu kungeshikamana,
they cannot be able to destroy what God has destined.
hawangeweza kuharibu kile Mungu amekusudia kufanya.
God has said it will be so.
Mungu akisema inakuwa hivyo.
In the name of Jesus, He said He will lose what is remaining in your life.
Katika jina la Yesu. Anasema utapoteza kile kimebaki katika maisha yako, na atafanya mambo makubwa.
And He will do great things. So when Saul knew
Wakati Sauli alijua
David was anointed,
huyu Daudi alikuwa amepakwa mafuta, alitaka kumuua.
he wanted to kill him from the scripture we have mentioned.
Katika maandiko ambayo tumeyataja.
But David ran away.
Lakini Daudi akakimbia
He even went and lived in the caves.
na akaenda akakaa katika pango.
One of the caves that he was in was Adullam cave.
Pango moja aliishi ilikuwa inaitwa Adullam's Cave.
That is where he lived for a long time.
Pango la Adamu. Hapo ndipo alijificha wakati mwingi.
Saul wanted to kill him.
Sauli alitaka kumumaliza, lakini hakuweza, katika jina la Yesu.
He could not manage. In the name of Jesus. So one of these days,
Kwa hivyo katika siku moja
he moved from Israel.
akatoka katika Israeli
He went to live in the land of the Philistines.
akaenda kuishi katika nchi ya Wafilisti,
And he was there for some years.
na alikuwa pale katika muda wa miaka,
And he was fighting, being on the side of the Philistines.
na alikuwa anapigana akiwa upande wa Wafilisti.
So when one day he went to fight against the Israelites,
Wakati mmoja akaenda kupigana na Waisraeli,
and he was passing by, marching,
na alikuwa anapita akiwa na katika hali ile ya kumachi.
and the Philistines' captain saw him,
Na Wafilisti wakamuona,
and he asked, "What is this man doing here?"
wakashindwa, huyu mtu anafanya nini hapa?
The king of Gath said, "I have found him faithful."
Na mfalme wa Gathi akasema kwamba nimemuona akiwa mwaminifu.
What
Chochote aliamuliwa kufanya alifanya kwa moyo safi.
They said no.
Wakasema hapana,
This man must go back.
huyu mtu lazima arudi kwao.
By then he had about 600 soldiers.
Na wakati huo alikuwa na askari 600.
David was chased from the war field
Na Daudi akafukuzwa katika uwanja wa vita arudi nyumbani.
to go back home. And when he went back home, he was living in a place called Ziklag.
Na wakati alirudi nyumbani, alikuwa anaishi mahali panaitwa Siklagi.
When he came to Ziklag, he found the city has been burned.
Wakati alifika Siklagi, akakuta mji umechomwa,
His wives and children
wake wake na watoto wake
and all the animals and the properties
na wanyama na mali zao zilikuwa zimechukuliwa.
had been taken away. So the Bible says, David and the 600 men,
Na Biblia inasema Daudi na wale askari 600
they wept until there was no strength in them.
walilia hata ikawa hakuna nguvu tena,
And then they said, let us stone him.
na wakasema, wacha tumpige mawe,
This confusion is from our leader.
huyu ndiye alituletea mambo haya.
Our wives and our children have gone.
Wanawake wetu, watoto wetu wametekwa mateka.
But David was a man with a different spirit.
Na Daudi alikuwa mtu aliyekuwa na roho ya utofauti.
And that is why Jehovah God says,
Na ni kwa sababu hiyo Jehova akasema,
I have found a man after my own heart.
nimepata mtu ambaye moyo wake unanitafuta mimi.
I have found a man
Nimepata mwanaume
whose heart is different.
ambaye moyo wake ni tofauti.
So the Bible says,
Biblia inasema
David went aside.
Daudi akaenda kando,
He asked for the ephod.
akauliza aletewe efodi
He had that cloth for prayer.
ile naivera, hiyo nguo ya kufanya maombi.
So he prayed to God.
Akaomba Mungu, akamwambia Jehova, kama nitafikia watu hawa, je, nitawafikia?
He said, Lord, if I follow these people, can I find them? He said, yes, you can follow them.
Mungu akamwambia ndiyo, unaweza wafuata.
Hallelujah.
Amina.
The people who God can hear their cry.
Kuna watu ambao Mungu ana uwezo wa kusikia kilio chao.
These are the mighty people of God.
Hawa ni watu walio hodari katika Mungu.
Learn to listen to God.
Hebu jifunze kusikia Mungu
As you pray, as you seek Him.
kwa wakati unaomba, wakati unamtafuta yeye.
In fact, even as we don't just preach,
Hata sisi hatuhubiri tu,
we are given a revelation.
tunapatiwa ufunuo.
And when you are given a revelation, you are very sure
Na wakati umepewa ufunuo, unajua, una uhakika
that is the message that God wants His people to hear.
ya kwamba huo ndio ujumbe Mungu anataka watu wake wasikie, na inaleta habari ya mabadiliko katika maisha ya wanadamu.
And it will have effect in the heart, in the life of people. David prayed, and the Lord told him, yes, you can follow them.
Daudi akaomba na Mungu akamweleza, ni kweli una uwezo wafikia.
He encouraged himself.
Akajitia nguvu.
Hallelujah.
Amen.
He encouraged himself.
Akajitia moyo,
Although the city has been burned,
hata kama mji ulikuwa umeteketea na hakuna chochote kilichokuwa kimebaki, akajitia moyo katika Jehova Mungu.
nothing is remaining. He encouraged himself in the Lord God. Hallelujah.
Amen.
That is how to live in this life.
Na hiyo ndiyo maisha tunafaa kuishi katika maisha haya.
You must encourage yourself
Ni lazima ujitie moyo
when things are going wrong.
wakati mambo inaenda tofauti kinyume na wewe.
It will not be always hallelujah.
Haitakuwa haleluya kila wakati.
Sometimes we face difficulties in life.
Wakati mwingine tunakumbana na mazito katika maisha,
We must learn
na inatufaa tujifundishe
to stay in the house of God
kukaa katika nyumba ya Mungu
and encourage ourselves
na kujipatia moyo katika Jehova Mungu.
in the Lord God. So David was assured by God,
Kwa hivyo Daudi akawa na habari ya kuelewa katika Mungu,
because God assured him, pursue.
kwa sababu Mungu
So He followed the enemy.
Alimhakikishia, fuatia adui.
As he followed the enemy,
Na wakati alifuata adui,
400 went with him.
wanaume 400 wakaenda pamoja naye.
200 were so faint,
Wale 200 walikuwa wameishiwa na nguvu, hawangeenda wavuke mto.
they could not go across the river. But thank God for the 400.
Lakini mshukuru Mungu kwa sababu ya hawa 400 walienda jangwani, na walipokuwa jangwani wakampata mwanaume ambaye alikuwa tayari karibia kufa,
They went to the wilderness. As they went to the wilderness, they found a man who was about to die. He was about to die.
na alikuwa karibu na kufa.
Even when you are in difficulties,
Hata wakati uko katika shida,
the Lord will make a way.
Jehova atafanya nafasi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somewhere, somehow,
Katika mahali fulani, kwa njia fulani, Yesu atafanya njia.
Jesus will make a way. He says in Isaiah 43
Anasema katika Isaya 43 na mstari wa 18,
and verse number 18, the Lord makes a way
Mungu hufanya njia mahali hapana njia, hata katika nyikani atafanya njia.
where there is no way. Even in the wilderness, He will make a way. So they found a man
Kwa hivyo wakampata mwanaume
who was about to die.
ambaye alikuwa amekaribia kufa,
So the soldiers wanted to kill him.
na askari walitaka kumuua, lakini Daudi akasema hapana.
But David said, no. Give him food.
Mpe chakula huyu, mpatie maji.
Give him water. After they had given him food and water,
Baada ya kumpatia chakula na maji,
that man revived.
huyo mtu akawa hai tena.
So they asked him, who are you?
Wakamuuliza, wewe ni nani?
Where are you coming from?
Umetoka wapi wewe?
He said, I am an Egyptian.
Akasema, mimi ni Misri
My master is an Amalekite.
na mkuu wetu ni wa Mwamaleki,
So we went and we destroyed cities.
na tulienda tukaharibu miji,
Even Ziklag we burned with fire.
hata Siklagi tuliuchoma na moto.
What does it teach us?
Inatufundisha nini?
There is always a destiny helper on the way.
Wakati wowote utakutana na mtu ambaye anaitwa mtu anayekusaidia kufikia upeo wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. There will be a destiny helper.
Kutakuwa na mtu ambaye wa kukusaidia ufikie hatima yako.
He may look useless.
Unaweza kuwa hauonekani.
This man may look useless.
Huyu mtu alikuwa bure akiangaliwa, alikuwa anakufa,
He was dying. But God had made him to be left there
lakini Mungu alisababisha abaki mahali pale.
so that he could show David and his soldiers the way.
Ndiyo maana aonyeshe Daudi na askari wake njia.
So David asked him, can you bring me to the people?
Daudi akamuuliza, unaweza kutuongoza mahali hao watu wapo?
He said yes.
Akasema ndiyo.
Only when you promise
Unajua wakati umepeana ahadi,
you don't surrender me.
nitawapeleka, lakini wakati nitawaonyesha msiniache,
Be with me.
muwe pamoja na mimi.
Always in this world,
Katika dunia hii wakati mwingi, hata katika maisha yetu ya Ukristo,
even in our Christian life, there is a destiny helper.
kuna wale wanaitwa wasaidizi wa hatima.
Ruth became a destiny helper for Naomi.
Ruthi alikuwa msaidizi wa hatima ya Naomi,
She helped the mother-in-law,
akamsaidia mama mkwe
and she was encouraged,
na akawa na nguvu na akatiwa moyo.
and she was revived. This Egyptian who was found dying,
Huyu Mmisri ambaye alipatikana akifa
he became a destiny helper.
akafanyika mtu wa kuongoza hatima ya Daudi.
So what should you do to your destiny helper?
Kwa hivyo wewe utafanya nini kwa anayekusaidia kufikia hatima yako?
You must feed them. Make sure you give them food.
Inafaa uwapatie chakula, wapatie maji ili wakusaidie ufikie hatima yako katika jina la Yesu.
Give them water, so that they will help you to live to reach your destiny. In the name of Jesus. Each and every one of us,
Kila Wetu
has a destiny to reach.
ako na hatima ya kufika.
David went forward. David went forward.
Daudi akaenda mbele
And he recovered everything.
na akarejesha chochote kilichokuwa kimeibiwa, kila mnyama aliyechukuliwa na watoto wote walionyakuliwa na wanawake wote.
All the animals, all the children, all the wives. Hallelujah.
Haleluya!
He recovered all.
Aliwarejesha wote.
You can recover all.
Unaweza kurejesha kilichoibiwa na adui,
Doesn't matter what the enemy has stolen.
kile adui amechukua.
Follow up.
Fuatilia, jitie moyo na utapata.
Encourage yourself. And you will recover. David recovered everything.
Daudi alipata kila kitu,
Even the years that you have wasted,
hata miaka iliyopotea
you can recover in Jesus' name.
unaweza kuirejesha katika jina la Yesu.
It doesn't matter whether your friends have gone very far.
Haijalishi marafiki wako wameenda mbali sana, lakini kwa msaada wa Mungu
With the help of Jehovah God, you can recover all.
unaweza rejesha vyote, unaweza rejesha miaka yako yote.
You can recover your years. Hallelujah.
Haleluya!
Mungie mkono sema amen.
Sema amina.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
This reminds me, when I got saved, people thought I was mad.
Hii inanikumbusha wakati niliokoka, watu walifikiria nimepatwa na kichaa, na kwa sababu sikuona chochote kingine, nilikuwa naona Yesu.
I was singing nothing but Jesus. Years went by.
Miaka ikasonga,
I didn't even talk about marriage.
hata sikuwa naongea mambo ya ndoa, na watu walibabaika, huyu ni nini bwana?
And people were worried. What is happening? They sent my cousins to Nairobi. I was living in Kabete.
Wakanitumia makazini wangu kule Nairobi,
To see whether I can talk anything.
wakajaribu kama kuna kitu naweza kuambia.
I was not talking anything.
Sikuwa nasema jambo.
All the youths, female and men, they were always full in my house.
Vijana wa kike na wanaume wakati wote walikuwa wamejaa kwangu,
But there was nothing but hallelujah.
na hakuna jambo lingine lilikuwa ni haleluya peke yake.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So they were counting me out.
Kwa hivyo walikuwa wananihesabu nje kando,
But somewhere,
lakini kwa mahali fulani
I thought to get married.
nikawa nimeoa, nikaoa.
I married. And when I married,
Na wakati nilioa,
the Lord Jehovah
Jehova Mungu
gave us firstborn.
akatupatia mwana wa kwanza, walikuwa mapacha.
They were twins. In the name of Jesus.
Haleluya.
And as we went back, there were also other twins.
Na wakati tulisonga, kukakuja wengine mapacha,
So the people who were loving to me,
na wale watu walinicheka.
within no time, I had more many children, more children than them.
Katika muda mfupi sana nilikuwa na wana wengi kuwaliko.
Hallelujah.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
They are there.
Wako
One of the last twins is a preacher.
mmoja wa mapacha
Mobi.
ni mhubiri,
And in the firstborn twins, my daughter is a minister also of the gospel.
na wale wa kwanza pia binti wake ni mmoja wa huduma wa Injili.
You are never late when you are serving God.
Hauwezi ukachelewa ukitumia Mungu,
And when you follow the right way,
ukimtumikia Mungu na ufuate njia iliyo sawa,
the Lord will use any way
Mungu atatumia njia yoyote ile
to lift you, to bless you,
kukuinua na kukubariki
to make sure that you are not number last.
na kusababisha kwamba wewe siye wa mwisho.
You can overtake everyone.
Unaweza overtake watu wowote wakati wowote, unaweza enda mbele. Haleluya.
There is still hope.
Kuna tumaini
When you trust in the Lord God,
wakati utamwamini Jehova Mungu, kuna tumaini.
there is still hope. What the Lord can do,
Kile ambacho Jehova anafanya
there is no man who can do.
hakuna mtu yeyote anaweza fanya.
He can open ways where it is impossible.
Anaweza fungua njia mahali haiwezekani.
He leaves a man dying.
Wanaacha mtu
Because of David.
Kwa sababu ya Daudi.
He is a man of God.
Yeye ni mwanaume ambaye ni mtumishi wa Mungu.
He has a heart. He has a heart of God.
Alikuwa na roho wa Bwana.
So he looks somebody for his destiny.
Akachukua mtu kwa sababu ya hatima yake.
Naomi was a pleasant woman.
Naomi alikuwa mwanamke wa kupendeza.
God left now Ruth.
Na Mungu alimwacha Ruth.
Even though Orpah went back.
Akampatia Ruth kwa sababu Orpah alirudi nyuma.
And by the way of Orpah,
Na kwa wakati wa Orpah,
although she was a Moabite woman,
hata kama alikuwa mwanamke Mmoabu,
she came into the genealogy of Jesus Christ.
alikuja akawa ule Ruthu akawa katika mpangilio wa wale ambao walimleta Yesu hapa duniani.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jesus is good.
Yesu ni mwema.
He doesn't look like man.
Yeye si kama mwanadamu.
He looks at the heart.
Yeye anaangalia moyo.
He knows who you are.
Anakujua vizuri wewe ni nani.
And if you believe in God, then you are not shakeable.
Na kama utamwamini Mungu, kwa hivyo wewe hauwezi ukatingizwa, hauwezi ukaondoshwa.
You are not movable. Continue serving the Lord.
Na kama unamtumikia Mungu wakati unafanya biashara yako,
As you do your business, let the Lord lead you and bless you.
wacha Jehova akuongoze.
Somebody lift up your hand and say, Amen.
Inua mkono useme amina.
There is still hope
Kuna matumaini bado katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Yes, in God, there is still hope.
Katika Mungu kuna bado matumaini.
We can stay on and on, but let me mention 1, 2, 3. Then I finish.
Tunaweza nena mengi, lakini wacha nigusie mambo fulani tumalize. Tutasoma neno mahali pale
Isaiah 54.
54 ya Isaya,
And then verse number 1 to 5. 1 to 5.
Kutoka mstari wa kwanza hadi wa 5.
The Bible says, "Sing, O barren, you who have not borne, break forth into singing and cry aloud, you who have not labored with child, for more are the children of the desolate than the children of the married woman. Enlarge the place of your tent, and let them stretch out the curtains of your dwelling. Do not spare, lengthen your cords and strengthen your sticks. For you shall expand to the right and the left, and your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabited. Do not fear, for you will not be ashamed, neither be disgraced, for you will not be put to shame. For you will forget the shame of your youth, and will not remember the reproach of your widowhood anymore. For your Maker is your husband, the Lord of hosts is his name, and your Redeemer is the Holy One of Israel. He is called the God of the whole earth.
Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, pasa sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikase vikingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, Maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Kwa sababu Muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
It's a big sermon,
Ni ujumbe mrefu,
but let us summarize
lakini wacha tukatize
as we prepare to pray.
tunapojiandaa kuomba.
Barrenness is a curse.
Utasa ni laana,
But Jehovah God is looking beyond barrenness
lakini Jehova Mungu anaangalia zaidi ya utasa,
because He is the maker.
kwa sababu yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye Mungu mwenye uwezo wote.
He is the Almighty God. He is telling this woman
Anaambia mwanamke huyu ambaye ni tasa,
who is barren, who is you and me.
huyu ambaye ni wewe na mimi,
He is saying, even though you have not had a labor
hata kama wewe haujaugua
and you have not had any children,
na haujapata mwana wowote yule,
enlarge the place of your tent
na anasema panua mahali pa hema yako
and let them be stretched out,
na uweze kupanua mapazia maskani yako, ya kwamba ukapanue mahali pa kuishi.
the curtains of your dwelling. Why should you enlarge?
Wakati utapanua,
Why should you enlarge?
kwa nini upanue?
Because they are coming.
Kwa sababu wanakuja,
Your children are coming.
watoto wako wanakuja.
Even though you see now you are barren
Hata kama wakati huu unaona wewe ni tasa, hauna chochote,
and you have nothing, you look at yourself forward and behind.
unaangalia mbele yako na nyuma mahali umetoka, hauoni chochote, hauoni jina lolote, unaona tu utasa.
You don't see anything. You don't see any name. You just see barrenness. The Lord is saying, it will not be so forever.
Jehova anasema ya kwamba haitabaki hivyo milele.
He is preparing you.
Yeye anakutayarisha.
Although now you have nothing,
Hata kama sasa hauna chochote,
you now start to enlarge
anasema uanze kupanuka,
the place of your tent
uanze kupanua mahali pa maskani yako,
and the stacks of your tent
na uipanue hema yako,
so that they are so big
ya kwamba kuwe na jambo,
because of what the Lord is going to do.
kwa sababu ya mambo ambayo Mungu anataka kufanya.
It will be an overflow.
Hakutakuwa na uwezo wa kupanuka katika jina la Yesu.
Hallelujah. There could be somebody here.
Kama kuna mtu hapa unajiangalia na hauoni chochote, hebu sikia neno la Mungu.
You look at yourself and you don't see anything. Listen to the word of God. The Lord is saying, the Lord will visit you and there is going to be a breakthrough
Mungu anasema ya kwamba Mungu atakutembelea na kutakuwa na upenyezo katika maisha yako, katika biashara yako, katika familia yako.
in your life, in your business, in your family. It will no longer remain the same because the Lord Jehovah, He is your husband.
Haitabaki ya kawaida tena, kwa sababu Jehova Mungu ndiye mume wako
He no cares about you.
na anakujali sana,
He is watching and watching upon you.
anakutazama wewe.
There is still hope in the Lord.
Kuna tumaini katika Mungu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Prepare.
Jiandae, anasema jiandae kwa sababu ya upenyezo.
He said, prepare for the overflow. Hallelujah.
Haleluya!
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Those days we used to buy the napkins.
Unajua wakati ule tulikuwa tunanunua zile napi,
I went and bought 12 napkins.
na nilienda nikanunua napi 12,
I was forced to go back to the shop
nikaambiwa rudi kwa duka.
because I expected a child and now they are the children.
Sasa nilikuwa ninatazamia kupata mtoto, nikapata watoto.
You don't know what to do.
Sikuwa najua sasa nitafanya nini.
So the overflow of Jehovah God
Kwa hivyo Upenyezo wa Mwokozi
is coming upon somebody.
unakuja juu ya maisha ya mtu usiku wa leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. I am saying hallelujah.
Amina. Nasema haleluya.
When God says, I am your husband,
Wakati Mungu anasema mimi ni Bwana wako, inamaanisha nini?
what does it mean? It means that I will care for you 100%.
Inamaanisha kwamba atakujali 100%.
More than a human husband
Unajua mwanamume wa kawaida
is so limited.
amepimwa, ana viwango, amepimiwa.
He can help you, but not so much.
Anaweza kukusaidia lakini sio zaidi.
Sometimes he's limited.
Wakati mwingine ana vikwazo,
But Jehovah God, when he says,
lakini Jehova wakati ameongea anasema mimi ni mume wako,
I am your husband, it means Jehovah the provider.
linamaanisha Jehova ambaye ni mpaji, yeye asiyelala
He who does not sleep, no slumber.
na yeye hasinzii,
He will provide until you are shocked.
atakupatia mpaka ushangae.
Hallelujah.
Haleluya!
Give your neighbor, tell him or her.
Hebu salimia jirani
He will bless you until you are shocked.
umwambie kwamba Jehova atakubariki mpaka ushangae katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
There is still hope.
Bado kuna matumaini
Because our God
kwa sababu Mungu wetu ni mume wetu
is our husband. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Because I am a disciplined preacher,
Kwa sababu mimi ni mhubiri ambaye ana nidhamu,
I can't go beyond time.
siwezi enda zaidi ya wakati.
Yeah. Stand, let's pray.
Simama tuombe.
Just lift up your hands to Jehovah God.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
If you knew you have not heard anything,
Hata kama hujasikia chochote,
you have heard that Jehovah God,
umesikia ya kwamba Jehova Mungu anaweza kuwa mume wako, na yeye hapimiwi.
He can be your husband. He is unlimited. He knows your tomorrow.
Anajua kesho yako, anajua wakati unaoishi, anajua kile unapitia sasa, anajua kila jambo, anaelewa chochote kinachofanyika, anajua habari ya biashara yako, anajua habari ya familia yako.
He knows your present. He knows what you are passing through. He knows everything. He knows what is happening. He knows about your business. He knows about your family. Let him take charge in the name of
Wacha achukue nafasi katika maisha yako.
Heavenly Father, we adore you, Lord.
Oh God, we are here.
We give you praise, honor, and adoration.
Tuko mbele zako Mungu wa mbinguni.
Oh God of heavens, we want to thank you this evening.
Tunakuheshimu, tunakuinua.
We want to glorify you this evening, Lord.
Yesu,
We say thank you, Jesus, because of who you are and the way you are caring for us.
ya macho yetu kwa usiku wa leo.
We adore you, Jehovah Rapha. Thank you for everything. You are still our God, our God. So there is always hope in you, mighty King. We adore you, Lord. You have said in your word, even when the tree is cut, there is some hope. It will germinate again Mwisho, wacha iwe ni mwanzo, mtumie msaidizi. Asante Bwana, send a destiny helper ili Bwana muongoze na mufikishe kwenye hatima yake, kwa maana wewe ni Jehova. Asante Mungu wangu, asante Bwana, ninalibariki jina lako, ninasema asante, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni mwema. Asante Bwana, nakabidhi kanisa lako katika mbele zako, hao watu wako ambayo ni watu wenye moyo mkuu, endelea kuwainua, inua hili kanisa katika jina la Yesu, lipeleke hatua nyingine. Asante, wewe ni Mungu, umesema unaweza kuinua hili kanisa, kuinua watumishi wako, kuinua washirika wote katika jina la Yesu kwa viwango vingine. Ninatangaza leo ya kwamba kanisa hilo itaenda juu kwa viwango haijawahi kufika katika jina la Yesu. Utainua mioyo, utabariki mafamilia, kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa vijana ambao wako miongoni mwetu. Roho wa Mungu uwasaidie, uwainue, uwapandishe Bwana kwa level zingine, kwa maana wewe ni mwema. Asante Yesu, asante Mfalme, jina lako na libarikiwe. Tunakuabudu, hatukutani hapa kama vile ni desturi, lakini unajua na ulipanga tutakuwa mahali hapa na kusikia Jehova, kwako bado kuna matumaini. O Mungu wa rehema, tia mtu moyo, tia mtu moyo ambaye amekufa moyo. Asante Jehova, uinuliwe na utukuzwe. Ninasema asante Yesu. Fungulia mtu njia, fungulia mtu mlango. O Jehova Baba, kuna huyu amefika mwisho na anaona haya Bwana kusema maneno yake, lakini kwa maana kila kitu ni uchi mbele zako Bwana, mtendee kwa siri, mtendee kwa siri, mtembelee kwa siri, kwa maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na utukuzwe. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Asante Yesu. Blessed be your name. Thank you very much.